J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Nauma, hatujatarajia kama itakuwa hivi, lakini unajua Mwarabu akishakutangulia kukomboa ni ngumu, tunajua tu hilo.
Ngapi ngapi? Ngapi ngapi?
Kwa hiyo imeuma, yaani mimi binafsi naumia sana kwa sababu mpira tumecheza sisi na kufungwa tumefungwa sisi, alafu tumefungwa nyumbani. Tumemdhalilisha rais wetu, amewekeza sana kwenye soka, yaani kila kitu anazungumza kuhusu hii, mradi kuwe na motisha ya soka, lakini kumetokea kitu kama hiki, yani nauma, tunaumia, alafu tunaumia sana ni si mashabiki, kwa sababu haiwezi kila mwaka tukawa tunaishia robo, kwa sababu Mwarabu kwetu katufunga, kwao tutafanyaje sisi?
Sawa, nani
Unaona, japo tusikate tamaa, lakini sidhani.
Kama nilivyosema, ukweli lazima tuseme jamani. Jamani, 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 watu 60,000 saa 6 hii. Kwanza tumezalilisha nchi, cha kwanza kujipongeza hiyo itakuja baadaye.
Kwanza mjipongeze, mmekuwa wengi sana.
Cha kwanza tumemzalilisha Mama Samia Suluhu Hassan. Cha pili, mbona viongozi wa Simba wanapenda kutuzalilisha? Lazima tuende kwenye kunyoka, sio makando makando. Mechi hii ya nyumbani wametuambia 4-3 Mwarabu anakufa. Sidhani kama kuna mwana Simba amekuja leo haya kuja kupokea hiki kipigo.
Mmefeli wapi sana sana?
Tumefeli kwenye uongozi, mimi nawaambia. Kwani viongozi wa Simba kwa nini hawana roho mbaya? Hivi unajua roho mbaya?
Watakuwa fanyaje sasa pale?
Roho mbaya unafanya, yani roho mbaya, unajua umafia. Yaani umafia, viongozi wa Simba wana umafia, wana roho mbaya kabisa. Ndio sasa pale tunapokuja kuanza kumkumbuka Hans Poppe. Mimi nakwambia ukweli, viongozi wetu wana roho mbaya.
Roho mbaya aina gani?
Eh?
Roho mbaya aina gani?
Wewe mpira unaojua, wewe ni mwanasoka, sio mpaka tuongee. Jiulize, hawa National Ahly wameweka viti mpaka uwanjani. Takriban benchi la ufundi, si waandishi habari, si yani wote wamekaa uwanjani. Ni dharau kubwa ukiwa nyumbani shehe. Nenda kakae wewe kwa Mwarabu kama unaweza. Kwa nini viongozi wa Simba wana roho mbaya? Roho mbaya ndo tunataka.
Unajua kusema la haki, mpira tumeprocess mpira vizuri, ila
Yes.
Kipindi gani? Cha pili.
Mwarabu kacheza na technique kipindi chote tu, Mwarabu kacheza na technique.
Chote.
Aliforce kipindi cha kwanza apate goli, amepata. Alipopata tu goli, Mwarabu unamjua, akipata goli anarudi nyuma, wote na wote wale wana asili ya ubeki, wote wamekaa nyuma na mpira wamecheza. Wachezaji wetu show sasa hivi show zishaanza kuwa nyingi. Mtu kupiga mpira anapunguza watu, tushafungwa, unaanza kupunguza watu watatu kwenye boksi. Piga! Piga hata mbali. Umeona nani Shefondo alipiga mbali. Ilikaleta tumaini. Lakini kiko wapi?
Sasa Mavala, kwa matokeo haya wengine, ujue viongozi wa Simba wanapofanya kitu waangalie na maisha ya watu.
Tunaumia, tunaumia.
Wengine sisi mpaka sasa hivi, mfano kama mimi naweza Kariakoo nikaonekana Jumatatu, labda matokeo ya kesho ya balance naweza nikasema yes.
Maneno mengi. Unasemaje? Ngoja tu.
Yaani unajua mimi nakwambia ni ukweli, wengi mnatuona hivi, kuna ahadi nyingi tumeweka. Sasa ukizingatia ahadi, wengine tuna familia, ukizingatia yani unaweza kukuta tumesaliti mpaka familia. Sasa hapa Kariakoo wengine tutaonekana Jumatatu, Sijui mwenzangu kule Sinza si utaenda.
Sikukuu ishakuwa mbaya. Sikukuu ishakuwa mbaya.
Tufanyaje? Mbona viongozi wa Simba,
Wewe kama wewe matumaini yako yalikuwa, maana tuongele mchana kwa na matumaini mengi sana.
yani sio mimi baba na mwana nilikuwa na matumaini haya. Yani sema watu 60,000 mlikuwa na hivi wewe wenzetu wameweka bure. Yani wao watu wakifungwa hawataumia sana. Sisi tumelipa ticket, wengine wamekufa, wengine wamevunjiwa geti hapo, wameumia. Jiulize Mavala, wengi wametoka mbali. We imagine watu wametoka Manyara, Kahama, wataendaje? Sasa tutafanyaje? Sisi tunasema ukweli. Sisi tunasema ukweli. Mpira ni roho za watu. Sasa hivi ni saa 6 usiku. Saa 6 usiku watu 60,000 tumejaza uwanja Benjamin Mkapa kwa kuamini kabisa kama viongozi walivyotuamanisha, yani tuaminisha kwamba tunaenda kumuua National Ahly. Haya, leo hii nani utamuoji sasa hivi akwambie bwana nimefurahi na matokeo haya? Sidhani. Atakaye kwambia amefurahi labda kaingia bure.
Robo kweli kweli, kila mwaka tunaishia robo, yani ni kitu ambacho
Mavara. Vipi? Labda mfukuzie kwenye ligi kuu.
No comment.
no comment. Kwa ligi kuu no comment. Kwa
No comment.
Kwenye ligi kuu bado.
sababu tuzungumzie tu hii mechi ya leo, kwa
No comment.
Ligi kuu tuache kwanza.
sababu ligi kuu tuache, kwa sababu ligi
Tuache.
Sasa kwa ligi kuu sasa hivi.
kuu tuko mguu ndani mguu nje. Mwa ligi kuu
Sasa mlijiamini.
So sisi
sio sisi tu, Watanzania
Lakini bwana
tumeaminishwa.
wote.
Yasini, kwa upande mwingine naona kwamba viongozi walifanya kazi yao, lakini baadhi ya wachezaji ndio ambao hawajatimiza malengo uwanjani. Hii ni kweli?
Hapana, hapana, mimi nishakataa kumlaumu mchezaji, ni uongo.
Viongozi wametimiza malengo.
Hizi mechi unajua hizi mechi tunapozungumzia mechi za kimataifa hizi, mara nyingi unaenda na ukiwa umejiandaa vizuri, hasa ukiwa nyumbani. Sasa wewe nyumbani umefungwa, unategemea nini? Yote tisa.
Sio nyumbani kufungwa tu. Mwarabu huwezi kumfunga kwake. Mwarabu ukimfunga dakika 1, dakika 3 kakomboa. Ukimfunga dakika 10 ya 15 kakomboa. Mwarabu mfunge kwake.
No comment.
Mwarabu kwake anafunga mkanda, anafunga miguu, anafunga so kila kitu kakaza. Kwake, yani kwake Mwarabu hata akitoa draw hana hasara.
Alialishia Ana hasara.
Sisi hapa at least tungetoa draw, kule at least tungeenda kutoa draw hata 2-2. Yani at least ingetupata motisha, lakini hivi tuna hatihati kuishia hapa tulipoishia au kwenda. Na kwenda kuna asilimia chache mno. Yani chache mno. Hayo maumivu ndugu yangu Mavala ni maumivu ambayo hayaelezeki. Hapo unasubiria tena msimu ujao.
Leo utalala saa ngapi?
Yaani leo usingizi sijui nitaupata wapi.
Yaani hapa penyewe.
Wewe utapataje usingizi?
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za